Kibali kama unavyoona kwamba mashabiki wanaonyesha ile love ambayo wanayo kwa msanii wao. Nyango Kitali ameshafika hapa, ngoja tumuulize mawili matatu na tuambie bwana, mambo vipi wewe?
Fresh fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama dawa mzee.
Bwana, tunaona umeshuka tena Bongo, ni kitu gani ambacho umekuja kufanya Tanzania?
Nimekuja Tanzania kwanza, cha kwanza kutambulisha kazi yangu mpya, alafu pia na kupromote kazi, yani kujitambulisha kama msanii huku nini nini, alafu pia kuzuru yama na connect na mafans wa huku pia.
Yeah. Sasa tumeona ulifanya kazi na Khaligraph Jones kutokea pale Kenya, ni rapper ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Yama.
Tunataka tufahamu kibongo bongo unakuja kufanya kazi na nani na rapper gani hapa Tanzania?
Yani nataka iwe siri kwa sababu mafans always nataka kuwaacha kwa ile suspense, ndio waendelee kufuatilia kila siku kazi zetu na yama na juhudi zile tunatia. Kwa hiyo tukikuwa tunawaambia kila kitu upfront itakuwa ni kama tunaharibu kila kitu.
Okay.
Yama.
Lakini pia niliona uliposti kuhusiana na albamu yako ya Birthmark. Hii ni albamu yako ya ngapi?
Hii ndio album yangu ya kwanza kwa sababu kipindi cha nyuma nimekuwa nikitoa tu singles. Yama, sijawahi kutoa album. So hii ndio time nzuri ya kutoa album.
Kuna collab yote na msanii kutoka Bongo kwenye hiyo albamu yako mpya?
Yeah man, kuna msanii mmoja nimefanya naye kutoka Bongo anaitwa Kassim Mganga. Yeah man.
Kassim Mganga.
Yeah man. Yeah.
Hakupata usumbufu wote?
Sijapata usumbufu wote kwa sababu watu nimewafanya kazi nao kwa album yangu ni watu tumekuwa marafiki kitambo before hata mziki. Yeah man.
Na tarehe rasmi ya kutoka?
Tarehe 14 itakuwa Ijumaa hii. Yeah man, baada ya Idi. Yeah man.
Ndio maana kitu ambacho kimekuleta pia hapa, si ndio?
Yes, kutambulisha kazi na kupromote huku Bongo pia. Yes.
Ina maana album utarelease ukiwa Tanzania?
Album itatoka kama niko Tanzania. Nitakuwa naondoka hiyo siku yenyewe ikishatoka. Kwa hiyo niko leo mpaka hiyo siku.
Kuna official launch labda?
Ya kesho tutakuwa na sherehe moja, tutawapatia ma like updates. Zitakuwa zinakuja kwenu. Waandishi wote wa habari watakuwa wanapata habari kupitia maneja wangu na mtakuwa mnajulishwa ni wapi na ni saa ngapi kutakuwa na tukio hilo. Yeah man.
Okay, unawaambia nini mafans ambao wanakujua leo na wanatamani kusikia mengi sana kuhusu wewe?
Yani wakuwe watufuatilie ili waweze kupata kujua mengi kutuhusu, kunihusu mimi na mziki wangu na aina ya mziki nafanya ni mziki unakaa vipi ama una soundaje. Unajua Kiswahili changu si kizuri sana, najaribu kuungaunga kidogo ili Watanzania waweze kunielewa vizuri. So mziki unaofanya ni mziki mzuri na ni mziki ambao unakata across all genres of music, na so wakifuatilia watajua. So wa keep locked, watufuate kwenye mitandao yote ya kijamii na mambo mengi ili waweze kujua ni kipi kinachofuatia baada ya muda huu.
Tuna top artist wengi sana hapa Bongo. Yupi ambaye ni favorite kwako, ambaye unatamani pia kufanya naye kazi?
Na wengi nawapenda, sema sina mtu mmoja specifically, lakini kuna kadhaa kadhaa ambao ni maarufu na ambao wengine sio maarufu sana, lakini mziki wao unapenya kwa roho yangu sana. Yeah man.
Karibu sana.
Unaweza kumention hata wawili watatu hivi.
Sitaki kumention kwa sababu najua huku kwenu mziki makambi kadhaa kadhaa ya kwendi. So sitaki kumention jina ikakuwa ni ngumu kufanya kazi na watu wengine, nataka iwe kimya kimya, lakini kwa roho yangu najua ni nani nafagilia na nani simpendi. Yeah man.
Okay, tunataka tufahamu Kenya mambo ya timu kama Tanzania yapo pia?
Azi Kenya unajua kila msanii kivyake anasimama, so unaweza ukafanya kazi na msanii mwingine ambaye labda hawana mahusiano mazuri, haina shida yoyote kwa sababu kila mtu anasimama kivyake. Hamna mtu eti makundi fulani na makundi fulani eti tukikutana watu wanaweza kupigana ama wanazushiana, hamna mambo kama hayo Kenya. Yeah man.
Tumeona Kenya kuna marapa wengi. Why umeamua kufanya kazi na Khaligraph Jones? Why? Uliona nini kwake?
Mwanzo mimi huwa nikifanya kazi na mtu huwa nafanya kazi na mtu ambaye namjua vizuri, tunaelewana vizuri kwa sababu Mziki ni kazi kama zile kazi nyingine. Huwezi ukatafuta mtu ambaye hamuelewani mkafanya kazi. So Khaligraph Jones ni msanii ambaye ni wa hip hop, alafu mimi na yeye tunaelewana na tunajuana vizuri. Yeah man, na tunaweza tukakaa tukazungumza kitu kimoja. Yeah man.
Kuna watu wanasema unatumia upepo wa Khaligraph Jones kufika na wewe unapotaka kufika. Una lipi la kuambia hao jamaa?
Naweza nikawaambia kila mtu ana njia zake za kupita dunia hii. So kama hawa wengine wanaona hivyo fresh tu, lakini mimi najua natia bidii kwa sababu siko hapa na Khaligraph, niko hapa peke yangu. Na niko hapa kwa sababu ya kupromote muziki wangu. Ningekuwa namfuata upepo wake wa Khaligraph, ningekuwa nyumbani kwake ninakaa nipakate hapa vipi? Yeah man.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Shukran, shukran. All right.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.